Bwana, mambo vipi Tanzania? Hii ni VIP Online TV, au sio bwana? Mimi naitwa PG Classic Material. Karibu sana kuitazama VIP Online TV, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele hapa chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali. Tunafanya hivi pale ambapo panahitajika kufanya, na tunafanya exclusive interview leo na mchizi ambaye ni super duper producer ambaye anafanya vizuri sana kusini mwa Tanzania. Tunamzungumzia Lameck Latino, zamani kama Lameck Tatu. Tuzungumza naye mengi mazuri leo hapa hapa kwenye exclusive interview, si ndio bwana? Bwana, mambo vipi mzee?
Bana, kama kawa, mesha vipi?
Shwari?
Shwari kabisa.
Kimya mzee, hatuonani, misele mingi na nini,
Harakati tu zimekuwa nyingi na nini.
au sio? Mwaka umepindukaje mzee?
Mwaka tunashukuru Mungu tumeuona na majambo yanaendelea kama kawaida.
Okay.
Of course.
Sawa. Nilikuwa niko mbali kidogo ya mipaka ya Tanzania na nilisikia tu mchizi anamerekebisha studio, imekuwa studio mpya, lakini pia ametoka kwenye Lameck Touch mpaka kwenye Lameck Latino. Hem, tuanzie hapo mzee, ilikuwaje?
Bana, Lameck Touch, Lameck Latino ni masuala tu ya kukua na kujiupdate na vitu kama hivyo, lakini Lameck Latino nilipewa na Mr. Blue Baisa, ndo mtu ambaye alini bless kitambo, lakini nikaona kwa miaka hiyo sikuwa tayari kulitumia kwa sababu sasa hivi studio iko sawa, sound iko sawa, mimi mwenyewe niko sawa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nikaona kwa mwaka huu ni vyema nikaanza kuitumia na kuendelea huko.
Tumekuja kuona mwaka jana, mwaka juzi ulikuwa ni mwaka fulani wa matuzo tuzo mengi sana, na hata ukiangalia kwenye studio zetu kule maukutani nini, tunakuja kuona kama magamba magamba yako mengi sana. Kwa mwaka wa 2024 tarajia nini bro?
Bana, mwaka 2024 kazi kali, ngoma kali, wasanii ambao niko nao wapo kwa ajili ya kutoa ngoma kali, lakini pia unajua swala la tuzo tumeona kama kidogo limerudi nyuma hivi, kwa sababu miaka ambayo imepita kulikuwa na matuzo kama ya TV zingine zingine na vitu kama hivyo, masponsor wapo ambao wanaandaa hizo tuzo, lakini sasa hivi kama wamestop hivi. Kwa hiyo kama kutakuwa na tuzo na imani basi itakuwa ni mwaka wangu pia, lakini kama itakuwa kuna tuzo ngoma ziendelea kusumbua na vitu kama hivyo.
Okay, Watanzania ambao wanakuangalia right now kupitia VIP Online TV wanataka kufahamu pia Lameck Latino kupitia studio yako pia inamiliki wasanii wangapi mpaka sasa ambao wako lebo?
Kwa upande wa studio kuna wasanii wawili, lakini kwa upande wa mimi kwa maana ya kwamba Lameck Latino na wasanii wawili pia. Maana studio kuna watu wengi, unaona bana, kwa sababu studio ni taasisi, kwa hiyo kuna watu zaidi ya mimi. Alafu kwangu mimi mwenyewe maana yake na wasanii wawili, yaani wasanii ambao Canal Searcher pamoja na Uncle Dalali, lakini studio kama studio ina wasanii wawili pia ambao ni Fertilizer pamoja na Saliboy.
Okay, tumzungumzie Canal Search, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya music hapa Mtwara Town Tanzania, lakini tunamuona hajawahi kufanya video hata moja, lakini pia kama tumuone hivi akisikia kwenye radio stations zingine, tunazungumzia kwenye mainstream, si unaelewa vizuri? Tuanzie hapo, kipi ambacho unadhani tunakosea, nini kifanyike?
Kwa upande wa Canal Searcher, unajua unapozungumzia msanii maana yake unatakiwa uzungumzie package kubwa, umeona bana. Kwa mfano kama ni unaweza kaangalia kwa mfano mtu ambaye hao watu wametimia, lakini kwa upande wangu maana yake mimi ni kama boss tu, sijampata manager ambaye anaweza akasimamia kwa ajili ya Canal Searcher na wasanii wengine ili waweze kuendelea. Kwa mimi ni boss ambao nasimamia studio, nasimamia wasanii, lakini kuna vitu vingine natakiwa apatikane mtu wa kupushi, kwa maana ya kwamba manager. Unajua boss anaweza kawa anasimamia, lakini kuna nafasi ya manager kama manager.
Okay.
Kwa hiyo hiyo hapo ndo ni ambayo imekosekana kwa upande wetu na vitu kama hivyo.
Miaka mingi sana tunafanya kazi hizi za music. Lameck kama Lameck, Lameck Latino, Lameck Touch, mziki unauona wapi na umekufanyia nini bro?
Bana, mziki unasogea taratibu taratibu, ingawa unajua mziki wa Mtwara au mziki wa kusini kwa ujumla, kuna changamoto ambazo zipo. Kwa mfano kama unakuta wasanii au tuzungumzie industry kwa ujumla, unakuta kama tuna stuck hivi katika kufanya kazi. Unajua kuna motivation ambayo inaweza ikapatikana kwa upande wa kazi zetu, unaona, kwa sababu unaweza ukafanya labda kwa mfano labda K-Sound imeanza 2013 huko before, lakini mpaka nakuja sasa hivi yani bado sijapata ile challenge kubwa ya kwamba kuna studio au kuna producer au kuna mtu ambaye anaweza kawa na challenge na vitu kama hivyo. Kwa sababu sometimes game inahitaji challenge ambazo zinaweza kawa zinakukuza, lakini pia watu ambao wanawekeza katika mziki kwa wasanii, lakini pia kwa maproducer, watokee watu wawekeze, umeona bana, alafu kazi ziwe zinaenda. Lakini tukiwa tu tuna staki kama tunavyostaki hatuwezi kusogea. Kwa game ya Mtwara na kusini kwa ujumla Inasogea kwa hatua ndogo sana, ingawa kuna baadhi ya wasanii wamekata tamaa, ingawa kuna baadhi ya producer wamekata tamaa, lakini pia mapresenter pia wanatuangusha sometimes. Unaona, media pia ndio yani tunategemea sana media katika kupush kazi zetu, lakini kwa mfano kama redio unakuta hazichezi vile inavyotakikana kwa maslahi ya wasanii au kwa maslahi ya game ya kusini. Hivyo.
Kwa maana hiyo tunaiona wapi game miaka 5 nyuma na sasa hivi, yani tunakoelekea, unaiona wapi game ya Mtwara?
Game ya Mtwara sasa hivi imekuwa, tunaweza tukasema kwamba imekuwa ngumu, lakini ni imekuwa rahisi kwa sababu leo hii unaweza ukapush kazi zako kwenye digital platform na vitu kama hivyo, lakini kuna wimbi la competition kwenye upande wa kutoboa. Kwa mfano kama tukizungumza Dar es Salaam na vitu kama hivyo, kwa sababu hatuwezi kufanya mziki tu huku kwetu tu, umeona bana, lazima tuwe tuna target Tanzania na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye upande wa kusema kwamba tuchukue kazi kutoka Mtwara ziweze kupenetrate kwenda Dar es Salaam, kusikika kule, watu na wakaamini kwamba kuna wasanii wanatokea Mtwara wanafanya kazi kali, hapo ni kidogo kama kuna kigugumizi hivi, lakini wasanii wenyewe pia wanakata tamaa, wanashindwa kuji baadhi, lakini wanashindwa kujifunza. Unajua mziki sasa hivi umebadilika sana. Kwa hiyo kama mziki umebadilika pia unatakiwa msanii pia uweze kuna switch, unaangalia kwamba sasa hivi soko lipoje na vitu kama hivyo. Lakini sometimes wengine wanafanya mziki tu kama mazoea, kwamba bana huu mziki mimi unaenda kusikika wapi? Bana huu mziki ni mimi nikitoa nasikiza mwanangu hapa, anasikiza mtu fulani, anasikiza mchumba wangu, demu wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mziki hauwezi kusogea. Ingawa kuna baadhi ya wasanii ambao tunaona wanatia nguvu, wanapambana, wanaonesha kabisa kwamba wanataka kusogea, lakini kwa hatua ndogo sana yani. Yeah.
Okay, poa Tachi, tumezungumza mengi mazuri. Cha mwisho ambacho sija kuuliza pia na ungependa Watanzania hususan watazamaji wa VIP Online TV ambao wanakusikiliza au wanakutazama right now kupitia kwenye TV, kipi ambacho ungependa kuwaambia ambacho mimi sijakuuliza pia na ungependa kukifahamu?
Kwa upande wa wasanii ni kwamba wasanii sometimes wanabweteka, sio wote lakini ni baadhi wanabweteka kwenye upande wa kufanya kazi, umeona bana. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna producer yupo anafanya kazi fresh, lakini wakawa wanachukulia baridi au wakawa wanateleza na vitu kama hivyo, lakini baadaye producer akija kutoka unakuta wanaanza kukumbuka. Kwa mfano ukiangalia mfano mzuri Jamuizi, Jambito sasa hivi sio anatumia hivyo. Jamuizi alikuwa yuko Mtwara, lakini watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi hapa Mtwara walikuwa wanachukulia simple tu, wanaona tu Jamuizi, Jamuizi, Jamuizi hivi. Lakini mwisho kila mtu sasa anataka kufanya kazi na Jamuizi. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ya kuchukulia baridi mtu akiwepo, lakini anapotoka mtu ndo anakuja kukumbuka. Kwa hiyo hiyo tabia ife. Lakini pia kuna wasanii ambao mi kila siku nakuwa nazungumza nao, wasanii ambao wanakuwa wanapenda sana slope, ambao wao wana tabia ya yaani anakuja studio au anaenda studio sehemu anafanya kazi, lakini unakuta zile namna anavyofanya kazi. Sometimes producer anaweza kawa amebless bana, tufanye kazi, umeona bana. Lakini pia yeye kazi haoni kama kwamba ameblessiwa na yeye ana jukumu la kupush. Yeye anakuwa anakaa nayo tu kwamba hii kazi kwa sababu sijagharamia chochote, bora tu nikae nayo, anaweza toka anasikiza ghetto. Kwa hiyo maproducer inatuvunja nguvu na watu ambao wanasupport inawavunja nguvu. Lakini pia kwa upande wao wasanii ambao wanateleza teleza, bana hizo tabia yani wafike time waelewe kwamba hii production ni kazi na muziki ni kazi pia. Kwa hiyo sometimes unatakiwa kujua kabisa kwamba ninapoenda sehemu fulani natakiwa ni clear na vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana poa, shukrani sana kwako wewe Mtanzania ambaye right now umeendelea pia kutazama VIP Online TV. Leo tulikuwa na super duper producer kutoka K Sound Mtwara Town Tanzania, si ndiye? Mimi naitwa PG Classic Material babake na hiki. Unaweza pia ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare, na bonyeza alama ya kengele hapa chini ili uwe wa kwanza kutazama kila kile ambacho sisi tunaenda kukipost kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa PG Classic Material. Endelea kuitazama VIP Online TV.